Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Mbagala huku, na lengo la kuja huku nimekuja kwa mama yangu hapa ambaye ana binti yake ambaye sasa hivi anasoma kidato cha 4, anasumbuliwa na tatizo la figo, na lengo la kuja huku haswa ni kuja kwa ajili ya kumsapoti mama huyu. Amepitia kipindi kigumu sana na mtoto wake ambacho sasa hivi hana bima ya mtoto wake, pia anahitajika mtoto wake kwenda kliniki, lakini anashindwa kumpeleka kwa sababu tu ya uwezekano wa pesa umekuwa ni mdogo kwake. Zamani alikuwa anaweza kumpeleka kwa sababu alikuwa anatumia bima, lakini sasa hivi bima yake pia imeisha, na ukiangalia binti yake bado mdogo kabisa na anasoma, na haswa kinachomsumbua ni figo. Kwa atatuelezea mama mtu ilikuwaje mpaka mtoto wake kupata tatizo hili, na mtoto pia tutaongea naye atatujuza kipi ambacho haswa anakisikia kwenye mwili wake kipindi huu ambapo anaumwa tatizo hili la figo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Naitwa Johairia Masudi Bundala.
Una umri wa miaka 45. Sasa hivi una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja tu ambaye ni huyu hapa.
Huyu wa kike.
Huyu wa kike.
Mmoja tu.
Mmoja tu.
Haya, hongera. Na mzaliwa wapi wewe?
Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, lakini nimekulia sana hapa Dar es Salaam na Tabora.
Na Tabora.
Ndio.
Tabora sehemu gani?
Tabora wilaya ya Uyui, kata ya Lolanguro.
Ngoro.
Ndio.
Mimi mwenyewe mtu wa Tabora sana. Sehemu nyingi nazijua sana.
Sisi pale pale kuna kijiji kinaitwa Mabama.
Mabama. Nakijua hicho kitakuwa nakijua. Kwa sehemu nyingi nimepita pita. Pole kwanza na changamoto. Pole sana changamoto. Najua mtoto ni huyu, naye pia umepewa kuna changamoto. Naamini yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Na mtoto wako ulimzaa mwaka gani?
Mtoto wangu nimemzaa tarehe 5 Januari 2007.
2007.
Ndio.
Sasa hivi maana ni mdogo sana.
Ndio.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi ana miaka 17.
17. Na anasoma kidato cha ngapi?
Ndio. Anasoma kidato cha 4.
Hebu nielezee kiufupi tatizo lake ilikuwaje mpaka akapata tatizo hili?
Huyu binti nimeshtukia tu anavimba vimba. Mara kavimba miguu, masaa 5, masaa 10 inapotea. Anaenda shule akirudi miguu imejaa inapotea. Nikimuuliza ananiambia mama mimi natembea sana. Naweza nikateremka mtoni Mtongani au kwa Ziziali, natembea kwa mguu mpaka shuleni ambapo ni JKT kule. Ehe. Nikaona labda changamoto pia ya usimamaji kwenye daladala ndio inasababisha miguu inajaa. Nikaona hapana. Kipindi hicho alikuwa yuko form 2. Nilivyoenda shule kutaka kumhamisha wakaniambia haiwezekani mpaka afanye national. Kwa hiyo alipofanya national nikafanya mipango nikamhamisha ile shule kwa sababu ni mbali. Changamoto ya usafiri, kusimama nini, nikaona itazidi kumsumbua. Nikamhamishia Nzasa shule ya sekondari ambapo ni hapa hapa Mbagala. Kutoka hapa mpaka hapo Nzasa kwa mtu anayetembea anaweza kumaliza dakika 5. Kwa sisi watu wazima tunaweza kumaliza dakika 8 au 10. Pia nilipomhamisha hapo akaendelea kuvimba tu. Anavimba na kama saa 10 ile hali inapotea. Ikabidi niende hospitali za KM. Nikawaelezea, wakamfanyia vipimo. Lakini majibu walionipa wakaniambia ana damu chache. Nilivyorudi nyumbani nikanunua tende, maziwa, tende, maziwa, tende, maziwa. Ndani kama wiki 3 hivi nikamrudisha tena hospitali, lakini ile hali bado inaendelea uvimbaji. Nikamwelezea daktari, daktari akampima, akaniambia mbona damu anayo nzuri. Sasa daktari, nini kinachosababisha vimbe? Ngoja tufanye vipimo. Kafanya vipimo daktari, hakunipa jibu la kuridhika, ila akaniambia tu tunaona protini kwenye mkojo, kwenye haja ndogo. Basi tukarudi nyumbani, akiulizwa mwenyewe unajisikiaje, anasema miguu tu inaniuma nikitembea. Akapewa tu dawa za maumivu, tukarudi nyumbani. Akaja akapata tatizo lipo nje na kuvimba. Alikuwa anaharisha sana. Nikampeleka hospitali moja hapa, akatibiwa tibiwa, ile hali ikaendelea. Nikampeleka Alexia. Alexia akatibiwa, lakini chini ya uangalizi. Walivyokuja kunipa majibu baada ya vipimo, wakaniambia wameona protini kwenye haja ndogo. Daktari akaniita hasa ofisini, akaniambia hii protini kwenye haja ndogo sio nzuri, ni tatizo kubwa. Hili huwa ni figo ndio inakuwa ina tabia hii. Nikamwomba daktari, naomba nimsaidie, kama ni figo itakuwaje? Wakaniambia sawa. Kweli wakafanya vipimo, wakaniambia hatujaona tatizo kwenye figo, ila tu tunaona protini kwenye mkojo. Basi baada hapo nikapewa tu dawa nikarudi, ila daktari akaniambia nikae mwezi mmoja, akivimba nimpeleke. Kwa hiyo tukakaa kama wiki mbili hivi. Hakuvimba tena miguu, akavimba uso mpaka mikono, yani mwili mzima kuanzia hapa kuja hivi juu ndo akavimba. Nikampeleka tena Zakiemu. Zakiemu nilikuwa nishasahau kama tunatakiwa turudi Alexia. Zakiemu akamwangalia akaniambia damu chache. Nikamwambia daktari, tunavokula mboga mboga tangu ulivyoniambia binti yangu ana damu chache, sidhani kama ni damu chache, kwa labda na shida nyingine. Daktari akaniambia tu mpeleke mwanao kwenye dua, kwa sababu sisi hatuoni tatizo. Nilivyotoka hapo siku ya pili nikakumbuka kwamba niliambiwa Alexia nirudi tena. Nikampeleka tena Alexia. Nikamwambia daktari, binti yangu ile hali nilokuambia anavimba vimba imerudia tena. Kwa hiyo daktari akapima akaniambia naona tu protini kwenye haja ndogo. Tatizo jingine sioni. Nimejaribu kupima figo sioni tatizo. Kwa kweli tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani nikawa sina raha. Binti yangu anaumwa nini? Akajaa sasa mwili mzima, akawa mpaka nguo akivaa zinambana. Ananiambia akasema, mama angalia mpaka nimekuwa mwekundu nguo zinanibana. Nikasema hii ni shida. Nikamchukua mimi nikampeleka TMJ. Kipindi hicho mimi natumia bima. Tumefika TMJ nikamwelezea daktari wa watoto kwa sababu bado hajatimiza miaka 18, bado anatibiwa na madaktari wa watoto. Tumefika kule nikamwambia daktari, huyu binti yangu kuna kipindi fulani alikuwa anapoteza fahamu masaa 3 masaa 4. Lakini nimetembea hospitali zote mpaka Muhimbili, hawakugundua shida. Lakini nilipokuja hapa kuna kipimo walimfanyia wakagundua shida. Kwa hiyo naomba na sasa hivi unisaidie. Binti yangu anavimba tu lakini sijajua ana tatizo gani. Basi akamuingiza kweli, akaniambia tunamfanyia vipimo lakini naomba utachelewa masaa 3. Nikamwambia daktari, hata kama nikulala hapa hapa mimi niko tayari. Niangalie tu maisha mwanangu yatakuwaje kuhusu hiyo hali. Akaniambia sawa. Kweli tulikaa pale tukasinzia tukaamka, tukasinzia tukaamka. Daktari akaniita, alivyoniita watu wote tuliokuwa pale wagonjwa wote wakawa wameondoka, tukabakia sisi. Daktari akaniita akaniambia mtoto wako figo moja ina matatizo. Nikamwambia daktari, naomba uniambie ina matatizo gani? Akaniambia inaenda kufeli
Hospitali gani hiyo?
TMJ, Mbozi Road. Inaenda kufeli. Hapa tumefanya vipimo kwa umakini, anaonekana calcium inapotea kwa nguvu sana, kwa sababu inapita tu haichujwi. Halafu pia protini nayo inapotea kwa kasi sana. Kiukweli nilihema. Daktari akaniambia, mwanao tunakupangia menyu ya chakula. Kila siku akiamka asubuhi anywe glasi moja ya maziwa.
Hospitali gani?
Maziwa fresh. Maziwa ya ng'ombe, maziwa fresh. Anywe glasi moja ya maziwa saa 1. Ikifika saa 2 ale yai la kienyeji moja. Lakini ikifika saa 4 mpikie uji ambao uwe na protini. Kama utatia Blue Band sawa, kama utatia mbegu za maboga, yani akaniambia tu ile lishe. Lakini ikifika mchana majira kama ya saa 7 ale maini robo na ugali kidogo na mboga za majani. Ikifika saa 8 aidha apate juisi ya mua ambayo haijachanganywa na chochote au apate dafu. Ikifika saa 10 jioni ale yai la kienyeji, na ikifika saa 12 anywe maziwa Nikamwambia daktari sawa, nimekuelewa. Akaniambia usimpe mboga yoyote. Katafute dagaa, chemshie chukuchuku. Tafuta samaki, umpikie supu. Yaani ndo hivyo ndo vyakula ambavyo atakula nje ya zile ile menu. Nikamwambia daktari sawa. Huwezi amini mtangazaji. Pale nilijifariji, nikarudi nikawa naongea na mwanangu, sikutaka mwanangu aelewe chochote. Kwa sababu kila ninavyoongea na daktari namfanya hivi macho. Yaani asiliweke wazi. Basi tulivyotoka hapo, mama yake mdogo akawa amekuja huko kwa hospitali. Vipi? Nikamwambia daktari katuambia 1 2 3. Mwenyewe akawa anafurahi akasema, mama mdogo, ni mimi nishakuwa mama wa masapta sapta. Daktari kamwambia mama mayai, maini, samaki. Haya, basi mamake mdogo anainama chini anatoa machozi, mimi mwenyewe najikaza tu. Mwanangu nisimtie huzuni. Tumerudi nyumbani kweli, nikaanza sasa hiyo kazi. Maziwa, mayai, sijui maini. Nilikimbia mtangazaji kwa sababu nilikuwa ni saa 1, yeye kashaenda shule. Mimi maziwa yashakuja, nishachemsha na supu, napeleka shule. Ikifika mchana, nishapika kaugali kangu kadogodogo na maini napeleka shule. Umeona? Sasa vile vya usiku ndo alikuwa anakuja kula, anakula nyumbani. Ndani ya mwezi mmoja tunarudi tena hospitali kwa ajili ya vipimo tena, tuendelee tena na matibabu. Narudi hospitali, mwanangu anaishiwa nguvu mpaka nimshike mkono. Vipi mama, anajisikia vibaya. Nikamwambia daktari, vile vitu vyote ulivyoniambia kumpa, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nimempa. Lakini kadri siku zinavyokwenda anaishiwa nguvu, umeona mwenda mbio. Akaniambia sawa, ngoja tufanye tena vipimo. Kweli kafanya vipimo, daktari akaniambia ni ile ile tu calcium na protini vinaondoka kwa kasi sana, tunamuongezea dawa. Akaniongezea dawa, nikarudi nyumbani. Kadri tunavyokula zile dawa anazidi tu, yani ndo kwanza hata kutembea ile ikawa shida sasa. Ikawa akienda chooni kusimama hivi mpaka ukamsapoti. Akienda shule anaweza kaa muda kutoka shule mpaka lisali moja na maliza ndo anafika hapa nyumbani, anakuambia natembea hatua 5 na kaa. Kwa nini mbona unaenda mbio sana mama? Ukimgusa hivi anakuambia mama usinishike, mwili unaniuma. Nikampigia simu daktari, daktari akaniambia mlete, kampeleka tena. Peka akamwangalia, hajatoka chochote mwilini, nikamwambia hajatoka chochote. Akaniambia basi aendelee na dawa. Tukarudi tukaendelea na dawa. Tumeendelea na dawa. Akatoka upele mdogo mdogo mwingi, yani alitoka mwili mzima hadi machoni humu, masikioni kote, yani vidoleni kote. Nikanajua nini vipele vya joto. Basi ukimgusa hivi, mama usiniguse mwili unaniuma. Mama mwili unaniuma. Yani akivaa nguo mpaka iwe ya kujiachia achia. Ikimbana kidogo, mama mwili unaniuma, nguo inaniumiza. Sawa. Sasa tumeenda hivyo, nikamwambia kakake anaitwa Osman Gereza. Osman Gereza akawaita dada zake akawaambia, Salma 1 2 3. Ikabidi wale wakaja wote 7. Walipokuja, Salma unauma, katika 7 hao mmoja ni daktari. Salma na mama mdogo, Salma kweli anaumwa. Yuko hivi, macho hayana nuru, uso pia hauna nuru. Akiingia humu ndani ni mpaka unakuja kumtoa twende ukapate hewa nje. Kiukweli tuka sasa amani tena sina, mtaji unazidi kuanguka. Haya tunaenda hivyo hivyo. Nikaambia wanangu, nipo katika kipindi kigumu, nipo nyumba ya kupanga, lakini huko tunakoendea sasa hata kodi inanishinda. Hapa bima inakaribia kuisha, sijajua ikiisha bima nafanyaje. Na ndo zimeshazuiliwa. Zingekuwa zijazuiliwa ningelipa 50,400. Mama mdogo tunafanyaje? Nikamwambia sijui. Akaniambia basi ngoja twende tukajichange change.
Kweli wakaenda wakajichanga changa, wanajichanga changa wanapata ile hela. Mimi huku ndo sina hata chakula. Kabidi nikachukua ile hela nikaweka bili ya maziwa, nikaweka bili ya mayai, tukaendelea na menyu yetu ya chakula. Kwa sababu pia alikuwa kama hajala, naona kama anazidiwa nguvu kama vile vitu hajavila kweli. Karanga za kutafuna, sijui hizo nini madafu. Basi nikaona ngoja tu nianze kwanza ili la usoni kwangu. Basi dadake yule daktari anaitwa Ashagereza. Akanambia mama mdogo, mimi namtaka huyu Mloganzila. Lini aje? Mwenyewe akasema mama, tuna testi kwanza hapa za kufungia shule midterm za mwezi wa 3. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikamwambia dadake, dadake akasema sawa, macha amalize midterm alafu aje. Kwa hiyo alipomaliza akamtuma mtu akaja akamchukua akampeleka. Kumpeleka akasema mama mdogo anataka nimpime kila kitu. Nikamwambia sawa wewe tu. Kweli bima ipo. Akaingia huko akatokea huko, akaingia huko akatokea huko, akaingia huko akatokea huko. Akaniambia mama mdogo, chekeche halichuji kabisa.
La figo hilo.
Chekeche la figo halichuji kabisa. Yaani hamna kitu, kwa hiyo tunategemea chekeche la pili. Kwa hiyo usijali mama mdogo. Yaani ndugu mtangazaji, nilikuwa tu ndani nikikaa mimi ni kulia tu. Sasa bora hata kumbe nilivyokuwa namuona nafsi yangu ilikuwa lakini vile hayupo machoni kwangu, najua tu yule dadake mimi ananificha. Basi nikiamka, ameamkaje mama mdogo, usijali, yuko vizuri. Ameamkaje mama mdogo, tuko sawa. Unaona kweli akashughulikia vipimo ndani ya wiki. Kama mdogo nimepima figo, nimepima moyo, nimepima ini, vitu vyote hadi mapafu nimempima. Lakini tatizo ni hili moja tu la figo. Nikamwambia sawa. Kweli akamfungishia dawa za wiki hizi mbili akarudi. Akatumia, akaniambia aje baada ya wiki mbili kwa sababu bima bado haijaisha. Nikamwambia sawa. Hapo tena familia yangu mimi pia nimeiomba inisaidie tena kwenye hiyo bima. Kweli wakachanga changa wakaniletea 110,000. 170,000. Ndugu mtangazaji, huwezi amini. Kodi imefika. Sina. Mwenye nyumba ananifuata. Nikabaki sasa na 50, ndo nikaanza kufanya menu yake ili kuangalia tu afya yake itakaaje. Yaani sasa niliona ameshaishiwa nguvu na mimi mtaji umeshakwisha, sina tena mbinu. Basi baada ya pale alivyorudi tena kwa mara ya pili hospitali, nikamwona kidogo amegain kidogo. Hata kama ile utembeaji wake pia akana anatembea vizuri. Mwanzo alikuwa akirudi shule anabeba viatu, anatembea na soksi tu. Basi akifanya hivi mikono unaona kabisa anakaza. Alikuwa anakuambia mama nisaidie kuandika notes. Nimerudi na notes nyingi mama, siwezi kuandika. Mikono vidole vinaniuma, vidole vinakaza. Basi nakaa chini namsaidia kuandika.
Kuandika.
Basi natamani mama nisome, siwezi. Naumia, lakini najikaza tu. Yaani nisionyeshe kuumia mbele yake.
Kuumia mbele yake.
Basi tukaenda hivyo hivyo. Sasa tumeandikiwa tena turudi tarehe 15 hospitali. Lakini changamoto iliyopo, bima hatujapata bado.
Tarehe 15 mwezi wa ngapi?
Mpaka sasa hivi.
Tarehe 15 mwezi Mei, mwezi wa 5,
Kwa maana mwezi huu
Mwezi huu ndio.
mwezi huu.
ambapo kutoka leo bado siku 3.
Bado siku 3 kutoka leo tarehe 12. Tunatakiwa 250,000 kuonana na daktari, kupata na vipimo vingine. Ndio. Lakini sasa hatujajua tunafikaje hospitali. Si kwamba nauli, tunaonana vipi na daktari na tunapata vipi vipimo pamoja na dawa. Bima imekwisha isha wakati wake.
Na umebakiza siku hizi tatu, si ndio?
Nimebakisha siku 3 tu.
Kama leo ni tarehe 12 na tarehe 15, si ndio?
Ndiyo, tarehe 15.
Na gharama ya kule kumuona daktari na kupata dawa kila kitu ni shilingi
Gharama ya kumwona daktari na kupata dawa ni shilingi 200,000 na shilingi 50,000.
250,000.
Ndiyo.
Na umefuatilia masuala ya bima yake huyu ni shilingi
Nimefuatilia masuala ya bima yake, nimeambiwa 360,000.
360,000.
Ndiyo.
Ndio bima ambayo itaweza kumsaidia yeye katika kila kitu, si ndio?
Ndiyo.
360,000.
360,000.
Aha. Na muda gani ukichukua, kama ukilipia pesa ya bima ni unakaa muda gani?
Unapata bima?
Kwa kawaida ukilipia pesa ya bima unakaa wiki 2. Ndio bima mara ya kwanza nilivyoikata hivyo. Ila sijajua sasa bima hii inachukua muda gani mpaka kuipata na muda gani mpaka wewe kutibiwa.
Haya, hebu tutajie namba yako ya simu ambayo watu wanaweza wakakutafuta wakakutumia kitu chochote mradi tu upate hiyo pesa ambayo unaweza kukupeleka wewe kwenda kumuona daktari na ninakupata dawa za mtoto wako na nyingine pia pesa kwa ajili ya kukuwezesha kupata bima, mradi usisumbuke tena katika kutoa pesa mara nyingi mara nyingi.
Sawa. Namba yangu ya simu mimi ni 0714 463 403.
Rudia tena.
0714 463 403.
Na ukitumia pesa jina toka nani?
Nikitumia pesa jina natoka Joharia Masudi Bundala.
Ombi lako nini kwa watu wanaokutazama hapa?
Ombi langu kwa watu wanaonitazama, watusaidie tu, wanisaidie mimi binti yangu aweze kusimama, kwa sababu pia yupo katika darasa ambalo anahitajika sana bidii ya masomo. Sasa akiwa mgonjwa atashindwa kuimprove katika masomo yake.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia mama hapa ameongea historia ndefu sana ya binti huyu ambaye anasumbuliwa na hilo tatizo la figo, na naamini haijafika kwa wakati mkubwa sana, lakini support yetu kubwa ndio inahitajika sana kwa ajili ya kumsaidia binti huyu. Anasoma kidato cha 4 sasa hivi, na kuna wakati umemsikia mama mtu hapa alikuwa anamwandikia notes mtoto wake. Kuna wakati naye anashindwa kusoma kwa sababu tu ya kupata maumivu katika mwili wake, lakini yote kwa yote dua zetu zinahitajika pia na msaada wetu unahitajika. Ukiwa na chochote kitu unaweza kumtumia mama huyu, ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000, 15,000, 20,000, ukiwa na 40,000, ukiwa na 50,000, ukiwa na 100,000, unaweza kumtumia mama huyu kwa ajili tu ya kuweza kumfanikisha yeye, kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto wake na kwenda hospitalini na pia na kupata hiyo bima ambayo itamsaidia hiyo bima yeye kushindwa kutoa pesa kwa muda mwingi sana, kwa sababu bima ikikata inakuwa ni mwaka mzima. Kwa ndani ya mwaka mzima itamsaidia yeye kutoa zile pesa za hapa na pale, kwa sababu ukiangalia kama hivi anapohitajika sasa hivi unaenda tarehe 15 unatakiwa utoe 250,000 kumuona tu daktari. Sasa 250,000 hiyo kutoa, na akikata bima 350,000, si ndio? 360,000 akikata ile bima, kwa ina maana inakuwa imempunguzia mambo mengi sana. Unaweza kushangaa ndani ya mwaka mzima ameshaenda hospitalini zaidi ya mara 10 au 20 au 30. Kwa ina maana ataondoa vitu vingi sana, ataondoa gharama nyingi ambazo zilikopo nyuma yake hapo. Kwa ina maana hata dawa nyingine anaweza akazipata kupitia bima nyingine, akiwa anapata na pesa kidogo anachangia yeye mwenyewe kidogo, anamnunulia mtoto wake. Taongea na binti yake hapa, atanijuza naye kiufupi, kwa sababu kila kitu mama mtu ameongea hapa, na taongea naye atatuelezea jinsi gani ambavyo anapojisikia kwa sasa hivi na matumaini yake ni yapi hasa katika afya yake. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma Salim Gereza na miaka 17.
Una miaka mingapi? Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Nzasa.
Sasa hebu nataka nijue dalili yako ya kwanza haswa ulisikia nini hasa kwenye mwili wako?
Dalili ya kwanza kabisa nilikuwa navimba miguu. Nilivimba sana miguu na miguu pia ilikuwa inaniuma. Kwa miguu ilikuwa inavimba na inaniuma. Nikatoka kwenye miguu ikaja mikono, ikawa inavimba, inauma, ikaja uso, ikaja mwili mzima sasa ukawa unaniuma. Mpaka mtu akinishika nikawa naumia, baadhi ya nguo nikivaa zikinibana nikawa naumia.
Pole sana. Mara ya kwanza unaambiwa una tatizo la figo, wewe ulipokeaje?
Kwa kweli nilishtuka sana kwa sababu umri wangu ni mdogo na tatizo ambalo naumwa ni kubwa. Kwa yani niliishiwa nguvu, yani niliumia tu kwa sababu gani mimi naumwa magonjwa makubwa. Ndio hivyo.
Ulijaribu labda kulipitia tatizo la figo, kulijua mtu mwenye figo anatakiwa afanye hiki, afanye hiki na hiki na hiki, labda ujaribu kulisoma kidogo?
Nilijaribu kuuliza kwa watu wakubwa ambao walionizidi umri na madaktari. Niliwauliza kwa sababu gani mtu inapelekea mpaka kuumwa figo.
Wakaniambia hayo ni matatizo tu ya kawaida, lakini usiwe na mawazo, yani uwe tu be comfortable.
Kwenye ukoo wenu kuna mtu yote alishawahi kumwaga na figo?
Hapana, sijajua kwa kweli.
Ushawahi kumuulizaga mama hivi kuna dalili yote ya ndugu yetu yote alishaumwaga na figo?
Mama nilimuuliza lakini aliniambia hakuna. Kwa hiyo nikajiona kama vile mimi ndo mtu wa kwanza kuumwa hilo tatizo. Sasa nikawa najaribu kujiweka, yani kuwa huru muda wote, nisiwe na mawazo, labda itapelekea mimi kupona hili tatizo. Kwa hiyo nikawa muda najichanganya na wenzangu, kwenye huzuni najitahidi niwe na furaha, ili mradi tu Mwenyezi Mungu aniondoshee matatizo katika mwili wangu.
Haya, ombi lako ni nini haswa kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu mimi nilikuwa naomba wanisaidie, wanichangie, nipate hicho kiasi cha pesa ili niweze kutibiwa. Na Mwenyezi Mungu afanye wepesi wake nipone inshallah.
Na ina maana tupate pia na bima, si ndio?
Tupate na bima ili niweze kunisaidia katika nikienda katika matibabu.
Sasa hivi uko form 4, si ndio? Ehe, sasa umejipangaje pangaje
Kujipanga yani
kwenye masomo yako?
kwenye masomo yangu namshukuru Mungu nimejipanga vizuri. Na bado naweka mkazo katika masomo yangu japokuwa nakutana na changamoto nyingi za maradhi, ila bado napambania elimu yangu.
Ndoto yako ni nini haswa mbeleni?
Ndoto yangu mimi kuja kuwa mtangazaji.
Wai, mtangazaji. Kwa nini unataka kuwa mtangazaji?
Napenda yani hicho kitu ambacho yani nakipenda tu katika maisha yangu, kuja kuwa mtangazaji na mimi nisimame, nitangaze nchi yangu, nitetee nchi yangu.
Ni kitu ambacho kimekuvutia na nini? Hebu nieleze vizuri.
Kitu ambacho kimenivutia. Yaani napenda tu kuhoji watu maswali, kuwauliza uliza, yani kujua kitu kiundani zaidi.
Oh. Yaani ndio maana tunaambiwa watangazaji kumbe ni wambea, tunapenda kujua mambo ya watu sana. Haya, hongera. Mungu akubariki. Naamini haswa Mungu akikupa afya njema, akupe umri mrefu, utimize malengo yako. Na naamini uwe mtangazaji wa kwanza Tanzania ambaye umesoma sana. Jitahidi usome sana, usome utangazaji na hakika utaajiriwa sehemu kubwa sana, sawa?
Sawa, asante, asante.
Haya, mtazamaji wa DTV,
Sasa hivi kwa afya yako unajisikiaje kipindi hichi?
Kwa kipindi hichi na yani kuna muda nikikaa hivi mwili unakuwa unaniuma. Na mabadiliko katika mwili wangu mikono, yani mikono inakuwa inajaa. Mikono inavyojaa, yani hata hii nguo inavyonishika hivi ikinibana na kuwa nasikia maumivu.
Ni kipindi gani haswa mwili unauma sana?
Yani inategemea tu. Naweza hivi nimekaa nikijigusa tu hivi nasikia maumivu, au naweza hivi nimekaa mwili unanyong'onyea, mwili unaisha nguvu, au labda mapigo ya moyo yanaenda mbio. Mapigo ya moyo yanavyoenda mbio na mwili ndio hapo hapo unaanza kuisha nguvu, naanza kusikia maumivu katika mwili wangu.
Na shuleni wanajua tatizo lako?
Shuleni walimu baadhi, sio wote.
Baadhi. Inabidi pia wajue walimu kwa sababu ya kukuweka, hata kama sometimes unatokea dharura, inakuwa walimu na wenyewe wanajua tatizo lako ni lipi, si ndio? Haya, neno lako la mwisho wanakutazama hapa kupitia DTV, kuna watoto wenzako, kuna wakubwa hapa, kuna mama zako, kuna baba zako, kuna marafiki zako pia wanakutazama hapa. Neno lako unawaambia ni nini haswa?
Mimi ninawaambia kama ni wanafunzi wenzangu, nawahusia tusome kwa bidii, tuje kusaidia nchi yetu na familia zetu.
Hivyo tu. Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, umesikia usia kwa wale wanafunzi wote ambao wanasoma, wa kiume wa kike, someni sana kwa bidii, ili mradi uje kusaidia nchi yako, pia usaidie na wazazi wako pamoja na familia yake yote. Kwa hiyo kikubwa kinachohitajika kutoka kwetu ni support ya binti huyu. Ni mdogo sana na ana ndoto nyingi sana za kufika mbali, mradi aweze kutimiza malengo yake. Kila mtu akinapomuona mtoto au akiwa na mtoto wake, lazima ahakikishe mtoto wake anafika sehemu fulani pale ambapo anahitajika. Mama huyu ni mtoto wake ni huyu mmoja tu, yani tunasema ndo roho yake. Ehe, Waswahili wanasema ndo roho yake, ndo kila kitu chake hiki, ndo jicho lake la mwisho lilobakia. Kwa hiyo naye kidogo amepatwa na maradhi, na maradhi yake haya tukijitahidi kwenye matibabu, na hakika Yataisha na ataondoka kabisa. Binti huyu atarudi kwenye hali yake ya kawaida, ataendelea na masomo yake, na yeye siku moja atakuja kusaidia wengine. Kwa hiyo tumsupport kwa chochote kitu, ikiwa ni 1000, 2000, 3000, msupport chochote kitu, mradi tu tuweze kumsaidia binti huyu arudi katika hali yake ya kawaida. Namba yake ya simu inapita hapo. Usichoke kutuma pesa yoyote uliokuwa nayo, ulichokuwa nacho usikione kidogo sana. Kwa binti huyu kitakuwa kikubwa sana kwake yeye, ambayo inaweza kumsaidia katika matibabu yake. Ina nami kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Kusaka. Until next time.